Simba dhidi ya Young Africans, mechi dume, mechi ya kihistoria. Wewe unaitaga mechi ya kitamaduni, unasikia unaungana na GB 64. Unamjua GB 64 kwanza?
Naye ni nani usije?
Ni shabiki mmoja hivi wa Simba hivi maarufu maarufu.
Yeye
Ni anasema kama mechi ya Simba na Yanga ni mechi ya kitamaduni, ni traditional. Tuambie, mechi ya Simba na Yanga kweli ni mechi ya traditional,
ndo maana yake. Ndo maana yake.
sio mechi ya kiufundi?
Ah, ufundi unatoka wapi bwana?
Sayansi ya mpira.
Ile ukitaka kujua mpira wa Simba na Yanga ndo mpira wa nchi jinsi ulivyo. Sawa eh? Na hata nani tunarudi nyuma kidogo, hata ule kocha huyo wa nani wa Taifa Stars asingekuwa anapata tabu kuchagua wachezaji. Unachagua wachezaji mikoani wa nini? Wachezaji Simba na Yanga ndio wenye ndo wachezaji ambao wenye quality kubwa, wanashiriki kila siku katika mashindano ya kimataifa. Chukua Simba, chukua Yanga, weka pale. Alafu sikiliza mtu atakayepiga kelele nani aseme kwamba hukumchukua sijui katoka Kagera Sugar, sijui katoka wapi. Msikilize, au katoka Singida, nani atapiga kelele? Wachezaji wa Simba na Yanga ndo quality ya wachezaji wa kucheza na Kongo. Unaelewa? Huku ukichomeka wawili wanatosha basi. Sasa hii ndo big match. Hii ndo kipimo cha mpira wa nchi, Simba na Yanga hiyo Jumamosi. Unaelewa bwana? Na mpira mgumu.
Na mechi ngumu.
Mpira mgumu.
Umeiona mechi?
Nimeona. Sisi watu kuchungulia bwana. Nimeiona hiyo. Mpira
Kabla hujaniambia umeionaje? Huko tutamalizia baadaye baadaye, watu waelewe kidogo. Hii mechi ya dabi kwenye historia yako, dabi gani unaikubali ilikuwa bora sana kuanzia mwaka 2000 kuja juu? Kwa sababu unatoka mwaka 2000 hapo anasikiliza. Kuanzia mwaka 2000 kuja juu.
kuanzia mwaka 2000 kuja juu, mimi huko ukiniambia 2000 kuja juu, kwani tusende katika 9 9 8 hivi 9 9 ndio tunakwenda huko katika 2000. Dabi ambayo nilikuwa nimeiona mimi ilikuwa kali sana ni Yanga Yoso na Simba Sports Club iliyotimia.
Mwaka gani?
Nadhani kipindi cha Tambwelea hii ilikuwa 80, 90 na 93, 94 nadhani kitu kama hicho. Ile ndo dabi ambayo mimi naiheshimu. Alafu nikaona mpira hauna adabu. Yaani dabi ninayoheshimu afu mpira nikaona hauna adabu.
Ilikuwaje?
Simba alikuwa full
Simba 93 ilikuwa moto. 93.
Mohamed
Sina ambao Simba ilicheza shirikisho hiyo.
George Masatu, Nteze John Lungu.
Finali hiyo.
Unaelewa? Timu ilikuwa kama tiki hiyo.
Simba Sport.
Simba Sports. Alafu sisi huku tushafukuza wale wachezaji akina Kabunda. Wote tukaondoa wote. Akina Mkapa wote wale tuliondoa takataka ile yote tukaona hii haitufai.
Mliondoa kwa sababu gani sasa?
Walikuwa wanatumika tumika sana. Shele bwana, mara timu imetekwa, sijui imepelekwa wapi huko, wapi Mbezi, tunakwenda kuwachukua huko nini nini. Basi ndio hivyo akina Marehemu Kabunda.
Mkafukuza.
Tukamwa, sisi tumfukuza timu mbili, tumfukuza ile Japani wote timu A na B yote. Na bwana, tukafukuza na hii na wewe hii. Akina Kabunda. Tukaondoa yote, rrr, nendeni bwana huko mnapotaka. Sawa bwana. Sisi tunatengeneza Yoso. Tukatengeneza Yoso, tuko na Marehemu Tambwelea. Alafu 1007 ndo tukampa ile A azunguke nayo. Lakini ilikuwa sio tushaingia kinyongo, ndo kawaida yetu Yanga. Tushaingia kinyongo wala katika mechi za 20. Sawa? Tukifungwa na Simba sisi tunapiga makofi, tunashangilia. Tunajua timu sio yetu hii. Timu yetu sisi tunaijua. Imetengenezwa Yanga Yoso ile. Mechi za kirafiki zote tunachukua timu kutoka Kenya zinakuja pale Kaunda. Mimi ndo maana mpaka sasa hivi nasikitika watu wanaozungumza zungumza pale, wanaokuja wanasiasa wa Yanga wanaokuja pale tutajenga jenga uwanja. Mimi wananiuzi sana ujue. Ile klabu sasa hivi ishaingiwa na wanasiasa. Wananiuzi kweli kweli. Timu tunatengeneza sisi tuko Kaunda Stadium pale. Uwanja unapigwa pale. Pale kwenye parking za magari waliowapa watu ajira pale kina Msuma wanachukua kodi za magari za parking. Pale ndio kwa uwanja mpira ule. Sijui Msumi alikuwa kwao kwa Uzalamuni alikuwa bara hajakuja sio Ngolokoni. Sio Yanga wanapiga pale mechi zao zote.
Pale ndo mungi ilikuwa linapigwa pale.
Inapigwa mbunge pale. Tunamaliza ligi sisi tunamaliza na timu yetu ile kubwa ile. Inatufungisha fungisha hapo tukamwambia Kama bwana haiwezekani, TFF akatung'ang'aniza lazima Mkapa arudi. Wachezaji watatu wakarudishwa pale. Mkapa, sasa unaturudishia wa nini jamani? Sisi tushakamata mwezi wetu huyu hapa. Nyinyi mnasema na huyu naye mwizi na urudisheni. Tukarudisha kina Kenneth Mkapa, wachezaji kama watatu hivyo wakarudi. Wakaungana na ile Yoso. Tunapiga na Simba sasa, Yanga Yoso ndio ile. Furu mkoba. Sadiki Kalokola. Sawa? Kuna mtoto huyu nani huyu polisi. Silvatus. Kuna mtoto huyo Anwar Awazi. Hapa katikati alisimama mwanangu gani yule wa Morogoro, maskini ya Mungu, tulimtoa pani Afrika ule. Tena wawili walikuwepo pale. Shanitoka kidogo.
Ndio umri na Magoma, umri pia unasahau.
Kuhifadhi, sio umri wa nani wa nani.
Kumbukumbu zingine zinapotea potea.
Potea kidogo kwa sababu sinakuwa mbali, halafu watu wako karibu huko hauko nao. Unajua ukiwa na watu wako karibu kila time mnaongea, yani mnakumbuka haraka haraka.
Ndio.
Unakuwa hauko nao. Unaona bwana, Salvatore Edward pale, Salvatore Edward pale namba 6. Nane Nyenge. Sio masiala bwana. Romalio anacheza namba 11, Maalim Saleh. 10 Nonda Shabani Papi.
Ambayo inaendaga Monaco.
Sasa kumbe nini?
Shabani Nonda.
Shabani Nonda Papi. Saba kuna mtoto wa Tungalaza, James Tungalaza, marehemu naye amefariki. Simba tunaingia uwanja, tunaingia na timu. Sisi ndio tunaikutoa.
Malima hapo kwenye kikosi.
Yupo ndo namba 4. Alafu center wake nani? Mtoto gani huyu? Yuko Morogoro sasa hivi kanitoka, maskini ya Mungu. Bakari Malima ndo namba 4.
Bakari Malima jembe Ulaya.
Jembe Ulaya. Wako dogo dogo watoto. Hao watoto wote wako dogo dogo, mimi nakwambia.
Vidandasi.
Vidandasi wote hao. Hakuna mchezaji wa kupambana na wachezaji wa Simba wale. Akina Momeja, akina nani wote wale. Tunaingia wachezaji wanatoto uwanjani. Momeja anakuwa mmetuletea watoto wadogo wako vidanda, watoto wa shule hao. Leo hamtoki zaidi ya 10 hapa. Si unajua ile Simba Yanga na ile kutisha tisha ile. Tu katika line up pale. Mpira likaanza. Ulipigwa mbunge, ulipigwa mpira, wale Simba wenyewe hawakuamini. Ngoma draw hiyo, bila bila. Nonda anapiga shuti na gonga katika mwamba. Mohamed anaama golini na kuja kutukana mabeki wake. Nimekupa hiyo, sisahau hiyo.
Hiyo mechi ya
Hiyo mechi sisahau kwa sababu huku nimetizama Yanga yangu jinsi ilivyo. Sawa bwana? Nikaitizama na Simba jinsi ilivyo. Afu bleda likakolea upepo. Kwamba Simba hatufungi sisi mechi. Hawa hawa na watoto kuogopa. Kama Simba hatufungi, hawatufungi. Hawa hawa watoto hawa hawa.
Simba nao wa moto.
Simba moto.
93 Simba walikuwa balaa, wameenda fainali ya kombe la shirikisho.
Yani, Stella vijana wanakuja kufungwa kichwa cha mwendawazimu hapa. Mwinyi anawaambia marehemu baba yetu Ali Hassan Mwinyi.
Kauli ilikuwa ni ya Simba.
Simba ile. Unafikiria Simba marehemu ile, marehemu baba yetu Mwenyezi Mungu amweke mara pema popo na muondolee adhabu za kabri. Ushaelewa? Ali Hassan Mwinyi. Kuna mwanawe mmoja nani huyu mtoto huyu? Ana mtoto wake huyo. Simba Simba sana. Sio ni Abasi yule, ni kitu kama hicho. Akamshawishi baba, baba twende mpilano kaangalie. Leo sisi ndo tunachukua kombe. Acha hiyo Ikulu. Mimi mwanao nakuhakikishia leo kombe tunachukua. Baba akasema, wewe mwanangu bwana, siwezi kubishana naye. Na hii furaha yako, na hata kumfurahisha mwanawe. Akaingia mpirani. Kule ametoka draw bila bila, hapa amechukua 2-2.
Watu wametoka hapo vichwa vimeshavuruga.
Tayari mzee anaojua taba, Tanzania kichwa cha mwenda azimu, kombe liko uwanjani.
Mechi ile mlicheza Yanga ile.
Hatukucheza, wale wamehujumiana wenyewe kwa wenyewe Simba.
Walihujumiana vipi sasa? Ile mechi ya 93 fainali ya shirikisho Simba na Stella Abidjan.
Watu waliahidi pale nani gari za nini zile sasa kumbe nini? Mpira wa Kitanzania ule.
Kila mtu anakula kia moja.
Kila mtu anakula kia moja. Alikuwa anajua watu hawajui, hawawezi. Watu wamefanya kweli. Sasa washaingia katika fainali. Kule wametoka draw nyumbani. Mbinde kwa hapa kona hao watachukua.
Tajiri aliahidi kwamba
Basi akakusanya tu wachezaji watatu, wanne, watano, akamwambia basi bwana pumzikeni.
Tajiri aliahidi kwamba mkishinda hii mechi
kila mchezaji moja moja.
Kia kipindi hicho kama gari gani kwa mfano kama Costa tuseme?
Sio kama Costa. Yaani kama daladala.
Makekia zilikuwa zinakuwa mbao huku na huku, chai marage ilikuwa. Wa huku anaangalia huku, huku anaangalia huku, chai marage.
Ukipata hiyo umaskini umeisha.
Maskini mkusha. Famasiala nini? Sasa wachezaji wa Kitanzania bwana kama wanakaa vizuri na ukiwaahidi kitu, wanafanya kitu kile unachokitaka ili mradi upate watu bora. Sawa? Mimi ile pale timu ya taifa, si ile timu ya taifa ile. Ile ile. Kwamba kisha mechi ngapi sasa hivi? 3 sijui 2. Magoma njoo. Sawa? Ili bleda kidogo upepo wake wewe umepata slow puncher. Nilikuwa mpira wale mechi zote sisi tunashinda zote. Wanisogeze hapa tu. Nisifike kwenye benchi, wanisogeze hapa tu. Bwana hapa upepo umepungua, mpira sijui unakuwa slow puncher, slow puncher. Sisi tunapita katika leo tunaingia katika makundi. Mambo yapo bwana, sikwambie mtu. Lakini mambo unatakiwa uwajue watu wa mambo wako wapi. Sio kupapasia papasia, ukipapasia sawa. Watu watakula tu hela kama mzigo wako watakula, fuata kona mbele ya safari.
Sawa sawa.
Sio bwana, lakini watu kupuliza upepo, pampu, bleda lidunde wapo.
Kwa bwana mechi ya Simba ile finali watu akachukua
Hiyo ndo nilokuambia kumbukumbu zangu mimi finali, dabi bora hiyo ni hiyo.
mimi bwana mzee Magoma, mimi dabi bora kwangu mimi ni ile ya Kisinda, ile anateleza ile Onyango anamfanyia rafu, refa anaweka kwenye tuta, inapigwa penalti na Sapong. Mechi ya pili ikahamia kwa Simba. Simba kwanza dakika 45 ya kwanza, ile 45 ile dakika 46 ile kipindi cha pili inaanza mpaka wanakuja kupata goli la Onyango, Simba alikuwa anaimea Yanga tu. Ile mechi mimi ndo nayo yangu, mimi ndo mechi yangu bora ile ishia 1-1 ile.
Kweli ubora. Ngoja basi, ubora huo haupo. Ubora huo upo, lakini kuna kulinganisha. Kulinganisha ndio inakuwa ni bora zaidi.
Sawa, kwa miaka hivi karibuni mechi gani ambayo unaona ni bora?
Hapa karibuni mechi bora ya goli 5.
Mlioshinda 5. Au kwa sababu ulifurahi sana.
Nilifurahi sana vipi bwana? Nakwambia.
Kwa sababu ulifurahi sana.
Kwa sababu unajua ni nini? Ipo nayo vile vile hiyo. Sisi Simba wametufunga goli nyingi. Sisi tumewafunga mara nyingi. Lakini wametufunga goli nyingi nyingi mara nyingi kuliko ni sisi.
Unakubali.
Sio bwana. Sasa sisi miaka mingi
Lakini magoli ya Simba ukiyajumlisha yote waliwahi kufunga na magoli ya Yanga ukiyajumlisha yote, mbona kama ya Yanga na mengi?
ni mengi, lakini katika mechi moja kushinda nyingi
Anawazidi.
wanatuzidi Simba. Katika mechi moja kushinda nyingi wanatuzidi.
Kwa Simba akikuwa kwenye target anakufunga kweli kweli.
Yaani unakwenda hivi kizembezembe. Sifa masiala. Si ile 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 Yanga unaiona ile ile. Yanga kama unakwenda kizembezembe, Simba anapiga goli nyingi. Wewe mwenyewe unakuja kushangaa. Siku ambayo sisi tutoka draw 3-3. Simba B wale ndio kama ile Yanga Yoso ndio wale. Akina Mkude.
Vidanda.
Vidanda sio mpandishwa daraja wale. Mpandishwa daraja na wachezea Simba mpaka kipindi cha kwanza goli 3. Watu wanajua leo tutapiga 6.
Leo tena zinarudi.
Sio 5, si sasa hivi hatutaki 5. Hawa wanavyozungumza 5 5 hizi. Si hatuzitaki 5. Sisi tunataka 6 7. Unaelewa? Tunataka 6 7 kwa sababu wale washatufunga goli 6.
Saba.
Ili kuvunja rekodi tupate 7. Au twende sare tuwe 6. Wao 6 na sisi 6, kwa sababu 5 na sisi tumpiga 5. Kuko nyuma 4 4 nyingi tutumapiga piga. Nao washatupiga piga hivi 4 4 nyingi. Sio bwana? Kwa hiyo bado wao wana rekodi yao ya goli 6, pamoja na kwamba timu yao walikuta imekufa. Maana walikuwa wanampiga kiwete ujue. Ile goli 6 wamempiga kiwete. Sawa? Yanga ambayo ishafukuzwa wachezaji wote. Inajikusanya ndio ilopigwa goli 6. Sawa? Lakini tunasema 6 ndio 6 zishaingia.
Mfunga Yanga.
Kafungwa Yanga. Hajulikani ilikuwa na sota, hajulikani.
Ile ilikuwaje kwanza baada ya goli 6 mjini kulikuwaje mjini?
Sasa masiala, kila mtu alikuwa anaumwa siku hiyo. Kila mtu anaumwa. Shamba la bibi hiyo.
Ulienda uwanjani ile au ulikuwa kwenye shughuli zako?
Alikwenda uwanjani, ni uwanjani, niko uwanjani, zile goli naziona kina Martin Kikwa.
Ulisubiri mpaka zimeisha zote 6 ndio ukaondoka?
Meisha goli zote 6. Alafu katika ligi Yanga ndio alikuwa anacheza mpira, huwezi kuamini, huwezi kujua kama Yanga atafungua goli 6. Kina Shabani Katwila, kina Yanga Bwanga, kina Ezekiel Gerson Jujuman. Sio masiala bwana. Alikuwa anacheza mpira katika ligi, timu zote zilizocheza nazo Yanga. Lazima apate salamu, lakini ikifika na Simba tu timu unaikuta iko ndembe ndembe. Wewe Tuzidi katika idara ya upepo ujue. Nakwambia.
Miaka ile.
Walikuwa na mtu kweli kweli. Kama sisi tulivyokuwa na mtu kweli kweli, sisi tuna mtu kweli kweli. Kuna mtu mmoja tu Yanga, mtu kweli kweli mmoja tu ndani ya Yanga wa upepo basi. Wengine wote wanakula hela tu.
Ah, yupo mpaka sasa hivi yupo.
Yupo. Na ndio anawatesa. Na ndio anayepeleka Yanga mpaka finali, kombe la Afrika, kombe la nini. Huyo yupo. Wengine wote wanasafiria nyota.
Nani huyo?
Ah, wewe kutajika. Wewe si mpira upepo si unaujua bwana, sasa upepo wewe unataka utaje kana upepo.
Mzee Mpili nini?
Mzee Mpili, Mpili kaja lini Yanga?
Mzee Msumi.
Msumi nani bwana? Msumi akae pale aokote maokoto ya nini ya magari pale.
Mpangala.
Nani?
Mzee Mpangala.
Ah. Pangala husiki kabisa na mambo hayo.
Mzee gani sasa huyo?
Wewe sikumjua. Na sio mzee.
Sio mzee.
Tunasema tu bleda la upepo basi. Nilitamani siku moja waseme kwamba timu ya taifa bwana, bwana tumpeni timu ya taifa huyo.
Huyo jamaa.
Kombe tunachukua. Au ile kombe la sasa hivi la nani rais wetu Mama Samia na maandalizi yake anayoandaa hapa. Akisema mimi sitaki ile kombe liondoke. Mama tutuwasiliane basi. Tuma watu wake. Mimi nataka ile Magoma kombe lisiondoke. Kama wewe kweli mtu kweli, nataka ile kombe lisiondoke. Anihakikishie mimi. Tena kwa maandishi.
Sawa. Ili mechi ya finali ile ya finali ya shirikisho ile ambayo mvua ilinyesha sana. Kwenye ile wiki ilikuwa hamna mvua kabisa.
Ndio hivyo.
Siku ya mechi tulikuwa asubuhi wingu limetanda.
Ndivyo ilivyo.
Wingu lilitanda tunaambiwa.
Inavyotakiwa.
Akatoka nje baada ya mechi bwana Akilimali Makame anakuambia hii mvua imetumwa. Yanga tukishika mpira mvua inaongezeka.
Nasemaje?
Akilimali Makame alivurugwa siku ile.
Nasemaje?
Nakwambia hii mechi Simba wameicheza bwana. Tukishika mpira sisi mvua inaongezeka, wakishika Waarabu mvua inakata.
Ndo inawezekana wakawa wao wameingia, inawezekana kwa Waarabu wenyewe nao kunuti wanazo vile vile.
Wanacheza.
Kunuti wanazo.
Washaandaa shatuma watu mapema.
Suma watu mapema kunuti nazo wanazo vile vile.
Kwa kujua mechi nyumbani
Lakini sasa kuna mbunge zingine zinapigwa. Zinapigwa Kiarabu, zinapigwa na Kiswahili. Huyo ndio mtu bora zaidi.
Ngoma hiyo. Watu wametia mzigo mashewa.
Hiyo ndio bora zaidi. Mmoja tu huyo.
Mmoja tu.
Huyo mwanamume mmoja tu. Akichagama akachagama.
Kwa hiyo kuna mtu mmoja pale Young Africans ambaye ndo anawatesa Simba. Sasa hivi mechi kama ya tatu hivi Simba.
Simba mpaka kombe la Afrika ndo anachezesha yeye. Pale hakuna mtu anachezesha pale, kama anatoka hela anatoka hela, watu wanakula tu. Nakueleza. Akikaa pembeni, yani sisi tukisema bwana yeye, hebu kaa kwanza tuachie wenyewe. Unakuta hata matokeo ya Yanga yanakuwa mabovu mabovu. Hakuna kitu.
Kwa pale Simba kuna mtu mtaalamu wa kombe la Afrika.
Pale Yanga sio
Pale Simba.
pale Yanga sio Simba bwana.
Yanga mtaalamu wa kombe la Afrika na huku yote au na ligi kuu.
Ligi kuu pamoja na nini na kombe la Afrika.
Mtu mmoja huyo.
Mtu mmoja tu huyo.
Sasa Mzee Magoma sana.
Huyo akitulia tukatulia.
Sawa, tumalize Mzee Magoma. Wewe mechi umeionaje huko? Umevyochungulia?
Mechi ni ngumu mpaka muda huu tunapokwenda hapa mitamboni, mpaka muda huu tunapokwenda mitamboni, naona nataka kurusha mambo yako, sawa eh?
Ndio.
Mechi ni ngumu.
Mechi ngumu.
Sawa eh? Lakini inshallah
Panapo majaliwa.
panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, raha itapatikana.
Raha itapatikana.
Kwa sababu nilisema kwamba siwezi kuingia nyenzo sina, sawa eh? Na wanaowezeshwa ni watu wengine kabisa. Kwa nini mimi nitoe hela yangu mfukoni, nichukue upepo nijaze katika bleda, alafu wakati ya watu wao wao wanakupeleka mahakamani kwamba tunakudai mabilioni ya pesa, wale unaowasaidia wanakwambia tunakudai mabilioni ya pesa uilipe Yanga.
Wewe umekaa pembeni.
Sawa eh?
Wewe Mzee Magoma wewe.
Sawa.
Quality naamua Mzee Magoma, ubora wa wachezaji. Kuna Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka.
Kama ubora wa wachezaji ndio ile goli moja moja kwenye ligi tunacheza goli moja basi. Maana hatima ya goli moja ni draw, hatima ya draw ni kufungwa. Lazima ulielewe. Sawa eh? Mpira wa nchi hata marehemu Arantes do Nascimento Pele angekuwepo hapa anachezea Yanga. Sio bwana? Basi yule tukiingia kapu tunamwacha na mpira wake acheze, tuna na mbongi zake mguuni. Hawezi kucheza mpira. Sio yule pekee, Ronaldo achezi mpira wa nchi.
Acheze.
Hawezi. Messi hawezi kucheza mpira nchi hii. Huku kuna vitu vingine watu wakwambia wewe sel. Wewe na mawe.